Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya asubuhi hii ya Anza Siku na Bwana. Naitwa Pastor Myamba na tunaenda moja kwa moja kwenye mfululizo wa somo letu la maombi yenye majibu, na leo tuko kipengele kingine kinachofuatia. Kabla ya yote naomba niombe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa wakati mzuri uliotupa. Roho Mtakatifu, naomba nguvu zako zidhihirike katikati yetu, ukatufundishe, ukatutie nguvu na ukatuimarishe katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na mpango wa giza na nguvu za giza. Tunaenda kinyume na uharibifu wao wowote, roho chafu zinazofanya watu wasikie lakini wasiishi, inachofanya watu washindwe kusikia pia. Tunafunga hizo roho zote za uharibifu katika jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa uaminifu wako. Amen. Leo tunaenda katika kipengele kingine cha maombi yenye majibu. Kuna kona moja nyeti sana ambayo huwa inaharibu majibu yetu yale ambayo tunaomba. Unaweza ukaomba maombi yakawa na majibu, lakini ukaharibu yale majibu yako, ukashindwa, yale majibu yakashindwa kukufikia ama yakashindwa kutokea. Na hicho kitu kinaitwa ukiri. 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 Mara nyingi watu hawaelewi ukiri ndio maombi yenyewe. Maombi ni ukiri kwamba Baba, katika jina la Yesu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ile unaomba na Bwana. Lakini kuna vingine ambavyo Mungu anaviachilia kupitia ukiri. Ukiri ni neno ambalo unalitamka kutoka ndani ya moyo wako, lakini limebeba unabii wa kile kitu unachokitaka. Na mara nyingi sana watu wengi huwa wanayafuta maombi yao kwa ukiri. Sasa hapa nataka nivitenganishe hivi vitu viwili, halafu tuviongelee kwa pamoja. Kuna ukiri ule ambao mtu ameomba maombi ya kawaida, lakini anachokikiri ni tofauti na kile alichokiomba. Kwa hiyo inapiga ile imani yake, halafu inaathiri majibu ya maombi. Unakuta mtu kasema, Baba, ninaomba unipe utajiri, ndani yangu kawe kuna utajiri, ninaukataa umaskini, nataka nitembee kwenye roho ya kutajirika, ninakataa maisha. Sasa unakuta huyu mtu anaomba roho ya utajiri na anakataa roho ya umaskini, lakini anachokikiri baada ya maombi kinamrudisha kwenye roho ya umaskini tena. Yaani unachokiomba na unachokiamini na unachokikiri lazima vyote viende kwa pamoja, ili kuruhusu yale maombi uliyoyaomba yawe na majibu. Kwamba haiwezekani. Kwa mfano mtu anasema mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Alafu akasema bwana vipi, naona hangaika bwana. Si unajua tena tunapigana pigana mtaani. Ni neno hilo. Sasa angalia Biblia inasemaje? Biblia inasemaje kabla sijaenda huko. Ukisoma katika kitabu cha Mithali ile sura ya 18 na mstari wa 21, Biblia inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi. Unakuta mtu anachokiomba na anachokikiri ni vitu viwili tofauti, kiasi kwamba anapinga alichokiomba, anakiri kitu ambacho kinapinga maombi. Sasa angalia, nataka turudi tena tuangalie katika kitabu cha Mathayo. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo utakuta Mungu ameelezea tena umuhimu wa maneno, nguvu iliyopo kwenye neno, nguvu ya maneno. Angalia hata uumbaji, Mungu mwenyewe aliumba kwa neno. Neno lina nguvu, neno linaumba. Mungu akasema na iwe miti, miti ikatokea, na iwe majani, majani yakatokea, na iwe viumbe hai vikatokea, katokea simba, katokea nyani, katokea, vinatokea kwa maneno. Maneno yana nguvu ya kuumba, hata maneno yana nguvu ya kutengeneza muujiza, lakini pia hayo hayo maneno yana nguvu ya kufuta muujiza wako. Endapo utasimama utaongea kinyume na ukakiri kinyume na maombi yako ambayo hayo alitakiwa aachilie muujiza. Anasema hivi katika Mathayo sura ya 12 mstari wa, tusome tule mstari wa 36. Anasema hivi: basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, Na kwa maneno yako utahukumiwa. Hili ni andiko linaloonyesha kwamba hakuna neno ambalo halina maana. Kuna watu wanasema bwana, kwani mimi nimeongea? Sikumaanisha. Katika ulimwengu wa roho kila neno unaloliongea limebeba kitu, limebeba nguvu, aidha ya kukupeleka kwenye muujiza wako ama la kukurudisha na kuketisha pale ulipokuwa mara ya kwanza. Kila neno unalolitamka lina nguvu ya kukupeleka kwenye uponyaji ama la kukumaliza kabisa. Mtu nakuta anasema nimepona, hakika Mungu niponya, lakini baada ya hapa anachokikiri, maana sijui kama jioni nitaiona, yani magonjwa haya lazima yatumalize. Mtu anasema anaomba uponyaji na amepokea uponyaji katika ulimwengu wa roho, lakini yeye anavyokiri anasema magonjwa lazima yatumalize. Anachokiamini, alichokiomba na anachokikiri vinapigana. Hivyo ukiri unaharibu kwa in other way unaharibu muujiza. Unachokiamini, unachokiomba lazima ukikiri. Kwa mfano, nasema hivi, huu mwaka ni mwaka wa kufanikiwa kwako. Wewe uliye maskini utakuwa tajiri. Wewe uliyekuwa katika hali ya kushindwa, Bwana anakupa kuwezeshwa. Sasa tayari ukishaomba hivyo, ukishaombewa hivyo, unaanza kutembea, unaomba, unatembea, mimi ni tajiri, mimi sio maskini, mimi ni tajiri, mimi sio maskini. Akikuuliza mtu, bwana, naona mambo yako safi, mwambie yako safi sana. Usije ukasema mambo yako yako safi. Kuna watu wana vikauli vya aibu aibu hivi eti ndio wakati vinakuingiza kwenye shida. Mambo yako sasa tunaona mambo yako safi siku hizi mwenzetu tunapendeza. Sasa hamna bwana, nipendezee wapi? Nahangaika tu mtaani, tunabangaiza tu. Ni maneno ambayo yamezoeleka kujibalaguza, lakini katika ulimwengu wa roho amesema kila neno katika ulimwengu wa roho utalitolea hukumu. Hakuna neno linalopuuziwa. Mapepo hayaliangalii kwamba unajibalaguza. Mapepo yanalishikilia. Yule mshtaki wetu ni kama simba ungurumaye, hutuangalia tunaongea nini ili apate kutushtaki. Kipindi roho utajiri unakuja, adui ananyanyua yule mshtaki wetu ananyanyua mashtaka, anasema utaachiliaje roho ya utajiri kwa huyu jamaa? Huyu jamaa ameshasema kwamba yeye ni mbangaizaji, yeye anapigana mtaani. Kama anapigana mtaani, itakuwaje utajiri uingie ndani yake? Utajiri automatically una stop, kwa sababu yale maneno yana nguvu ya kupeleka kwenye mafanikio ama yana nguvu ya kutoa kwenye mafanikio. Haleluya. Kwa hapa ni jukumu lako kusimamia ukiri wa maombi yako ili uweze kupata upate majibu ya maombi yako. Ni lazima usimamie kile unachokiomba, usimamie kile unachokitamka, kile ulichokiomba kwa Mungu kikiri. Naona unapendeza, sema yani huu ni mwaka wangu wa kupendeza. Mwambie hivyo mtu, unaogopa nini? Sio roho ya kujiinua, unaongea ukweli. Kwani ulimfuata ukamwambia kwamba mwenyewe amependeza? Hujamwambia hivyo, umekutana naye njiani, kakwambia naona mambo yako safi. Sema oh haleluya, kwa Yesu kuna raha. Haya ni mambo ambayo Bwana anayatenda na ni mazuri kweli kweli, na si hivi tu, Bwana amenionekania mwaka huu. Yaani lazima uwe una kitu cha kukiri. Usikubali uingizwe kwenye neno la kukufanya uingie kwenye matatizo. Jase, huu mwaka huu Bwana huu, hali ngumu sana. Utasemaje mtu wa Mungu kwamba hali ngumu? Kuna wengine wanasema mwezi wa kwanza ni mwezi wa balaa. Na wewe unajiingiza kwenye balaa la mwezi wa kwanza. Yaani huu mwaka huu mambo yametight kweli. Hii miaka ile kipindi kile cha nyuma yaani saizi kuna kila kona mambo hayaendi. Na wewe unasimama kwa watu unasema mambo hayaendi. Tayari ukiri wako umepigwa, umegongwa X katika ulimwengu wa roho, huwezi pokea. Unatakiwa ukiri, mimi ni tajiri. Na maombi mengine ni sio maombi ya kwenda mbele za Baba na kuomba, ni maombi ya kukiri. Sasa hapa naingia kwenye kipengele kingine, kwamba sasa tunaingia kwenye maombi ya ukiri. Watu wengi wanadhani akiingia amejifungia, yuko faraga naomba, Ni lazima muda wote aseme Baba katika jina la Yesu. Kuna muda mwingine unaingia faraga, unaanza kukiri, una declare, unatangaza katika ulimwengu wa roho kwamba mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima, mimi sio dhaifu, mimi ni shujaa. Biblia inasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari, nami nasema mimi ni hodari, mimi ni mzima, mimi sio kufa. Mwaka huu nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana, nitawaona watoto watoto wangu, nitaishi miaka mingi, nitaona baraka zote, nitayaona mema yote, nitatembea kwenye ushindi. Mimi sio wa kushindwa, mimi ni mshindi na zaidi ya washindi. Nitaingia kwa amani, nitatoka kwa furaha. Mbele yangu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti ya kondeni itapiga makofi. Jambo hilo litakuwa la kumpa Bwana sifa. Hakika mimi ni ishara na ajabu. Ndani yangu lipo kusudi la Bwana, ndani yangu nimeubeba muujiza wa Bwana. Nitadhihirika, nitapiganiwa, nitashindiwa, maana vita si yangu, vita ni ya Bwana. Ushindi ni wangu, amani ni yangu, uzima ni wangu, furaha ni yangu. Unaomba hapa, hayo ni maombi ya ukiri, hayo ni maombi ya ukiri. Sikia nikwambie, yana nguvu kuliko unavyoweza kufikiria. Kama kuna mahali shetani alishikilia anakutesa, utakaposema mimi ni shujaa, roho ya udhaifu hapo hapo inakuachia. Utakaposema mimi nina amani, roho ya uchungu hapo hapo inaondoka, roho ya ukiwa inaondoka, roho ya utupu inaondoka, kwa sababu ya ukiri wa kinywa chako. Hata unapoongea na watu, kiri neno. Hata unapoongea na jamii ya watu, kiri neno, mweleze Bwana. Yaani yale maneno yako ukiri katika ulimwengu wa roho yamebeba muujiza wako. Ukiri, ukiri, ukiri. Unajisikiaje? Yani bana, hali ni ile ile ndugu yangu, hamna mabadiliko yoyote. Mtu anaumwa, ukiri wake unamgandamiza, hamna mabadiliko yoyote. Yaani badala ya kusema ndani yangu ninaona maumivu lakini mimi nimepona, ndani yangu naona udhaifu lakini mimi ni mzima. Ndio unavyotakiwa. Unapokuwa mgonjwa usiangalie maumivu, kiri uzima, kiri afya. Hata kama unachechemea, ndio imani, ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hata kama unachechemea, vipi naendeleaje? Mimi ni mzima, mimi ni mwenye afya, mimi ni mshindi, sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Bwana. Ndio inavyotakiwa. Huo ndio ukiri. Hayo ni maombi yenye majibu. Yaani hata kama adui alikuwa amekamata, anakuachia. Na hakuna mtu anayeogopwa na nguvu za giza, hakuna mtu anayeogopwa na mapepo kama mtu anayekiri. Anayekiri hata usiku, paka linakuja linalia, wanaambia hamna kitu nyinyi, nendeni mkinyumba nyingine, hapa mmekosea. Yaani yale maneno yale ya ushujaa, yale maneno ndio yanayosababisha Mungu atende. Watu wengi huwa wanadhani ukienda kwa masikitiko, ukienda ndio una eti Mungu anafanya. Si kweli. Mungu anataka neno la ukiri. Amua kukiri, amua kukiri, ongea ushindi, speak faith, ongea imani, ishi imani, tenda imani, kiri uponyaji, kiri uzima, kiri ushindi. Kuanzia leo sitarajii kumwona mtu yoyote anayenisikia akaanza tena kukiri hali yake mbaya. Usiangalie mazingira unayoyapitia, pigana nayo mazingira kwa kuyakiri. Hata kama hujapata kazi, sema mimi nimekwisha kupata kazi kwa jina la Yesu. Mimi nimekwisha kushinda kwa jina la Yesu. Hata kama hauna furaha na amani, sema mimi ninayo amani, mimi ninayo furaha. Biblia inasema hivi, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kwa nini Biblia inatufundisha hivyo? Inatufundisha kwamba kitendo cha wewe kukiri kwamba ni hodari na wakati ni dhaifu, umeruhusu uhodari kuingia ndani ya maisha yako. Kile unachokikiri ndicho kinakuwa chako. Uzima na mauti uko katika nguvu ya ukiri. Unachokikiri unakichukua, ambacho ukikiri ukichukui. Na ndio maana ukuta kuna muda mwingine nafundisha, mtu anashindwa kusema amen. Hata kwenye magrupu yangu yale ya WhatsApp, unatuma neno lenye nguvu, mtu anashindwa kusema amen. Sikia, kama ukusema amen, hiyo sio yako, kwa sababu hujasema. Biblia ya kusema amen inamaanisha na iwe hivyo. Kama hujasema amen, sio yako. Lazima ukiri.
Chochote kinachokuja unasema amen, unasema na iwe hivyo, na uponyaji unaingia na kile ulichokisoma kinakuwa chako. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa, na kesho tutaendelea na kipengele kingine cha maombi yenye majibu. Kuanzia leo nataka kuanza kukiri kwa jina la Yesu. Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sisi ni hodari kwa jina la Yesu, sisi ni wenye nguvu kwa jina la Yesu. Siku yetu ya leo ni njema kwa jina la Yesu. Tutatoka kwa ushindi kwa jina la Yesu. Tutamaliza siku yetu kwa ushindi kwa jina la Yesu. Hakika sisi ni hodari. Katika kazi zetu tutakuwa kichwa na si mkia. Katika biashara zetu tutaongoza katika jina la Yesu. Watu watatujilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu umeachilia uzima na afya tayari ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa. Amen.